Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ama wekundu wa Msimbazi kutokea katika jiji la Dar es Salaam siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Simba, na tayari kuna baadhi yao wameshaanza kutemwa huku wengine wakianza kuuzwa. Kwa upande mwingine, Simba kupitia kamati ya usajili ambacho iliweza kukaa kikao katika siku za karibuni, waliweza kupitisha majina ya wachezaji 13, ambapo kwa upande mwingine wachezaji hawa watakwenda kuachwa na baadhi yao tayari wameshaanza kuachwa. Hii ni miongoni mwa programu ambayo Simba wanataka kwenda kuboresha kikosi chao kuelekea msimu mpya, msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia Simba msimu huu wameshindwa kuwafurahisha mashabiki wao. Kwa hiyo msimu ujao wanahitaji kufanya vizuri ili kuweza kurudisha heshima ya Simba ambayo msimu umekuwa ni msimu mbaya sana kwa Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda Simba nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, unaifuatilia Simba ukiwa mkoa gani na unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Sasa tukienda kuanzia, hii ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kutemwa na tayari kuna wengine wameshatemwa ndani ya kikosi cha Simba. Tukienda kuanzia kwanza ni lile benchi la ufundi ambapo kocha Pablo Franco Martini aliweza kufungashiwa virago, bila kumsahau Daniel Castro, huyu ni kocha wa viungo, naye pia aliweza kufungashiwa virago ndani ya kikosi cha Simba. Na mchezaji wa kwanza ambaye Simba walitangaza kuachana naye ni mtukutu Bernard Morrison, ambapo sababu kubwa za Simba kuachana na mchezaji ni kutokana na kukithiri kwa vituko nje ya uwanja. Kwa hiyo Simba wakaweza kuvunja naye ndoa Bernard Morrison. Lakini mchezaji wa pili ambaye Simba waliweza kuachana naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Rally Bwalya, ambapo tumeweza kushuhudia Simba wamethibitisha kwamba msimu ujao Bwalya hatakuwepo ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni mara baada ya kuuzwa katika klabu ya Amazulu ya Afrika ya Kusini. Lakini mchezaji anayefuatiwa kuachwa ndani ya kikosi cha Simba ni Pascal Serge Wawa ambaye anakwenda kumaliza mkataba na umri wake umekwenda kweli kweli. Kwa hiyo Simba wanakwenda kuachana na Pascal Wawa. Mchezaji mwingine wa kigeni ambaye Simba watakwenda kumtema ni Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni mara baada ya kushindwa kuonyesha kiwango sahihi, na taarifa zinadai kwamba Victor Akpan, mchezaji anayecheza Coastal Union ya Tanga, tayari ameshamwaga wino kwa ajili ya kuja kurithi nafasi ya Tadeo Lwanga Engineer. Lakini washambuliaji wawili wa klabu ya soka ya Simba wameshindwa kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Hapa tukienda kumwongelea Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu. Washambuliaji hawa Simba wote watakwenda kuachana nao ifikapo tu mwishoni mwa msimu, lakini tayari ndio hivyo washaambiwa watafute changamoto nyingine. Lakini kwa upande wa wachezaji wazawa, wachezaji wazaliwa, basi mchezaji anaofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni ni mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hii ni kwa sababu umri wake umekwenda. Mchezaji huyu taarifa zinadai ETB inawinda saini yake, lakini bila kumsahau Gadiel Kamaiko Magi Mbaga. Gadiel Michael Mbaga nao Simba pia imeweza kumpa mkono wa kwaheri, na taarifa zinadai kwamba Singida Stars ama Singida Stars inawinda saini yake. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao Simba wamepanga kuwatoa kwa mkopo mwishoni mwa msimu ni Yusuf Muilu, bila kumsahau Jimson Mwanuke, na kuna taarifa zinadai kwamba kama Simba watasajili wachezaji wengi zaidi wazuri, basi Peter Banda the Wonder Kid nao pia Simba huenda wakamtoa kwa mkopo. Lakini fahamu tu ni kwamba Pape Ousmane Sakho yuko sokoni kama alivyouzwa Rally Bwalya, basi na Pape Ousmane Sakho naye yupo sokoni. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuondoka Simba mwishoni mwa msimu. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na wachezaji hawa. Je, ni mchezaji gani ambaye imekuuma sana kuondoka ndani ya kikosi cha Simba? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.